Mwanadamu ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ameumbwa katika umbile hali ya kuwa yeye ni dhaifu, ambaye la yamliku mautan wala hayatan wala nushura, hamiliki chochote, ndio maana yake. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akamzungumza mwanadamu kwamba wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu. Naam, huja mambo ya kibinadamu yakamfinika mwanadamu mawazo yake, akajiona amefika. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hukeuka mipaka akapita mipaka, ndio mpaka pale mtu aenda ainua kifua atakuonesha. Lakini zile ni taswira za kibinadamu ambazo kwamba humfinika mwanadamu bongo lake zikamtoa katika mizani akajisahau yeye ni nani. Na leo kila mmoja wetu si mawazo hayo ya kumfinika mwanadamu kujisahau na akawa ajijua yeye ni nani, basi hakuna atakayeweza kujaribu kumwambia mwenzake nitakuonyesha. Mwanzo wako wewe ni tono la manii, hapo ulipo katika tumbo lako ni uchafu mtupu ambao ukienda ukiutoa wewe mwenyewe hutaki kusikia ile harufu, na mwisho wako ni roho itoke katika mwili wako utoke katika mchanga. Wewe ni nani? Chochote si lolote. Mwanadamu huyu dhaifu, tuelewe pale tunapopalenga, ana Mola aliyemuumba jalla jalaluhu. Mola huyu aliyetuumba sisi sote ndiye yule aliyezungumza katika hadithi al-Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akituambia inna rahmati sabaqat ghadabi, sikitiko langu, rehema yangu imetangulia hasira zangu. Hashindwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya wanaoyafanya Mayahudi kwa ndugu zetu wa Palestina Gaza mfano. Hashindwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hunu ukosefu wa adabu wetu sisi tulionao, tunayemkosea usiku na mchana. Hashindwi Mwenyezi Mungu kutuondosha sisi sote hapa duniani, bali hilo amelizungumza katika Qur'ani akisema iyasha yudhibukum ayuha nnas wa yati bi akharin, akitaka Mwenyezi Mungu atawaondosha mbali nyinyi watu na alete watu wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo si zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarfata ayn fi tarfata ayn yuqallibu Allahu min halin ila hal, kupepesa kwa jicho tu Mwenyezi Mungu huigeuza hali akaipeleka katika hali nyingine. Na mifano iko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuelezea mingi. Wako wapi qaumu Ad, wako wapi qaumu Thamud? Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya, hawako. Sasa Mola huyu ambaye sikitiko lake limetangulia hasira zake, ndio tukabakia hivyo tulivyo. Pengine kabla ya kuja msikitini kila mmoja ameasi, aidha umeasi kwa jicho, umeasi kwa mkono, umeasi kwa sikio. Lakini kwa kuwa tunayemjia ni yule ambaye amesema inna rahmati sabaqat ghadabi, sikitiko langu limetangulia hasira zangu, ndio ukatuona katika hali hii. Tuweza kuzungumza waja wa aibu, tuweza kusikiliza waja wa maasi, na hakuna anayemjua mwenzake, kwa sababu sisi tuishi chini ya Mola ambaye moja katika majina yake mazuri ni As-Satir. Mwenyezi Mungu ni As-Sattar, ni mwenye kusitiri waja wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kiumbe huyu dhaifu ambaye ameumbwa na Mola, sikitiko lake limetangulia hasira zake, ni lazima atafute sababu, kila aina ya sababu ya yeye kuweza kupata rehma na sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika njia zitakazotufikisha sisi kuweza kupata Rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala zimimiike katika maisha yetu ya hapa duniani, zitufae rehma hizo pale tutakapowekwa katika makaburi yetu, zitufae rehma hizo sikitiko hilo pale tutakapofufuliwa mbele yake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na tuweze kuingizwa peponi. Ni mtu kupatiliza mafundisho yaliyopatikana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad yanayoambatana na siku mzima ya Ijumaa. Ukitizama mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad yanayoambatana na yapi tutakiwa tuyafanye katika siku ya Ijumaa, utapata wazi ni moja katika sababu zinazochangia pakubwa ya sisi kuweza kupata rehema za Mungu. Nitakupatia mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sisi tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tumsalie na tumsalimie. Wakati Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Enyi mlioamini, msalieni mtume na mumsalimie kumsalimia. Hii ni ibada tumewekewa sisi. Aidha utaifanya kwa njia ya lazima wakati ukiwa katika sala, ama utaifanya kwa njia ya khiari. Ni neema Mungu amekujalia hiyo. Lakini ibada hii Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuwekea wakati itakapofika usiku wa kuamkia Ijumaa ama mchana wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, Mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea ibada hii tuifanye kwa wingi mno, akitumia akthiru min as-salati was-salami alayya lailatal gharra'i wa yawm al-azhar, fanyeni kwingi kuniswalia na kunisalimia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Tayib, ya Rasulullah, pana nini sisi tukikuswalia? Mtume atuambia mkiniswalia mara moja, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaswalia mara 10. Wahid biashara, moja kwa 10. Yani pale wewe unapokuwa katika sala, ukiambiwa katika arkanul qawliya, nguzo za maneno katika sala ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad mojawapo. Katika arkanul qawliya katika sala ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad na ali zake katika tashahudi al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Wafanya suala ambalo umelazimishwa katika swala kulifanya, bimaana ukitolifanya swala yako batil. Ndani yake ukifanya mara moja, basi Mwenyezi Mungu na malaika wake wanakumiminia rehma na amani na dua na baraka na maghfira na rahma mara 10. Jamaatul khair, hakuna sababu ya kupata sikitiko la Mungu zaidi ya haya. Yaani Mungu aliyekuumba wewe kiumbe dhaifu mchafu usiojielewa, ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam mara moja, yeye aliyekamilika katika ufalme wake, muumba wa mbingu na ardhi, akumiminia rehema zake mara 10, wewe ni nani? Naam, hii yadulisha, yaonesha fadhila za Bwana Mtume Muhammad, utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini tutafuta sababu ya sisi kupata sikitiko la Mwenyezi Mungu. Moja katika yatakayotupatishia sisi kupata sikitiko la Mungu ni kufuata mafundisho tuliyofundishwa tuyafanye usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa.